Baby Mary, umeshinda, hongera kwanza kwa ushindi huu. Tuambie sasa una mudi gani na furaha gani kwanza ulionayo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu imepambana, mechi ilikuwa ngumu. Na nilitangulia kusema hii mechi ya leo ilikuwa kama fainali kwetu. Tunaenda kukamilisha tu ratiba kwenye fainali. Lakini mimi naamini fainali ndio ile iliyochezwa leo. Tumepata ushindi japo wa penalty, lakini tunafuzu katika hatua inayofuata kwenda fainali. Kwa hiyo yetu ni njema kwetu, hatujaondoka kwenye mashindano, wana Zanzibar, wana Simba bado wataendelea kupata burudani.
Pressure uliokuwa nayo kwenye dakika 90, hebu jaribu kuielezea hapa.
Pressure ilikuwa kubwa sana kwa sababu timu pinzani ilijipanga. Singida Fountain Gate walijipanga vizuri, wamekuja wakituheshimu mpinzani wake na wakatangulia kupata goli. Walilinda goli takriban dakika 92. Nafikiri dakika za nyongeza tumeweza kurudisha goli. Hii kwetu sisi imetupa furaha na imetupa chachu kubwa kwamba tumeiona burudani, ushindani, japo kuna muda marefu hawakuwa fair, lakini yote kwa yote tumesamehe na tumepotezea. Tunaenda finali, tunaenda kukamilisha ratiba. Mechi tumeimaliza leo. Kule ndio kukamilisha ratiba, tunachukua kombe letu, after that tunaondoka.
Bwana, unatuambia Singida alikuwa bora zaidi kiasi kwamba unatuambia fainali ilikuwa leo.
Yeah, Singida alikuwa bora sana. Mechi ya Simba na Singida ndo mechi ambayo ilikuwa bora katika mashindano yote msimu huu. Nilisema hata ya makundi ilikuwa ni bora, tukamfunga 2. Lakini leo alielewa Simba ilikuwa aina gani, akaja kitofauti. Mwisho wa siku wameweza kutangulia kwa goli, tumarudishia goli, tumetoona kwa matuta. Timu zimecheza vizuri, ushindani mkubwa, kila mmoja amevutiwa.
Walisema Onyango mkamuogopa leo.
Hapana, mimi nafikiri kuna sababu zilizofanya Onyango na I mean nani ule namba 10
Walisema Kiombo, walisema Simba ni wachezaji wao, hawawezi kucheza wakati mechi ya kwanza walicheza.
walikosea, kwa sababu unajua wametoka kwa mkopo, mikataba inazungumza. Haya pia ni mashindano na wanacheza Simba dhidi ya Singida, achezi Simba dhidi ya Prisons. Kwa hiyo lazima waheshimu makaratasi anasema lini. Mimi naamini wenyewe wametambua, wangekuwa wajeuri wangewachezesha, lakini mwisho wa siku wameamua kwamba wametupa wachezaji wao wacheze. Kwa hiyo ndio maana unaona leo wameweza kuwapumzisha.
Baby Mary, raha ya ushindi wa goli la mwisho ikoje? Hebu jaribu kuielezea namna unavyopata ushindi mwishoni mwishoni kabisa.
Kiukweli raha ya ushindi wa goli la mwisho ni tamu sana kama ulivyoona. Tumeenjoy kwa sababu tulikuwa tunawaza leo hii tunaondoka nusu finali, watu wa Zanzibar burudani yao itakuwa upande gani? Kwa sababu baada angeondoka Simba burudani ingekuwa imeishia hapo, ingekuwa hamna kingine chochote kile. Kwa hiyo nimefurahi timu imepambana na hii nguvu yote ni kutoka kwa kocha wetu. Kadri muda unavyozidi kwenda, yeye mwenyewe anaona kitu gani kinahitajika, anafanya sabu nzuri, wachezaji wenyewe wako makini. Kuna wakati tu upepo unakuwa sio upande wetu, lakini mwisho wa siku tumeweza kurudisha goli na tumeshinda kwa penalty.
Ile Mlandege ya jana ulivyoiona, tuambie sasa Simba unaona ikienda kufanya nini? Kwa sababu Mlandege jana ilikuwa bora pia.
Simba naenda kukamilisha ratiba. Jana sijaona Mlandege ilikuwa bora, niliona Mlandege iliyobebwa. Yaani imeshikwa. Hakuna timu inaingia finali haijashinda hata pointi 3. Timu hiyo inapelekwa kwa mbeleko. Mlandege ninachohusia ni kwamba waje kwa nidhamu, wasituumizie wachezaji wetu, lakini kwa swala la kutufunga ni uongo.
Sawa bwana, sisi tukushukuru, nenda ukapumzike.
Thank you.
Una salamu ya kuwakera.
Na hapa salamu ndugu zangu, bado tupo sana Zanzibar. Endeleeni kuwa na subira, tutarudi tu muda ukifika.
Bwana, shukrani.